Kwa jina naitwa QS Joseph Boniface Mhonda. Ni mkurugenzi wa makampuni yapatayo 7, lakini yote yako chini ya QS Mhonda J Apex Group of Companies. Humo tunadili mambo mbalimbali ya ujenzi, consultants kwenye upande wa ujenzi, tunafanya investments mbalimbali, lakini pia nimeshakuwa nikisimamia vitu mbalimbali kwenye miradi ya serikali na miradi ya watu binafsi vile vile. Yeah. Kwenye chama of course nimeshashika nafasi nyingi, lakini nafasi ambayo ya mwisho hivi karibuni kabla ya kutia nia kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kinondoni, nimeshakuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa nikiwakilisha wilaya ya Kinondoni. Yeah. Kwa hiyo tumeanzia siku nyingi sana. Tangu kipindi hicho tushakuwa mambo ya chipukizi, nadhani mlikuwa mnayasikia tangu tuko watoto. Kwa hiyo tumeshafanya mambo ya chipukizi, yale nikawa ni kiongozi wa chipukizi. Baada ya hapo tena nikashakuwa kiongozi wa tawi, nimeshakuwa pia kiongozi wa kata, ambao nikizungumzia kiongozi wa kata na maana nilikuwa ni mwenyekiti wa kata. Yes, na baada ya hapo pia tena nikaa nimekwenda nimekuja mpaka kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa nikiwakilisha wilaya ya Kinondoni, jumuiya ya wazazi. Nimekuwa ni mkandarasi wa miaka mingi sana, more than 20 years, na mkandarasi nimeshakuwa consultants katika miradi mbalimbali ya ujenzi ya serikali na watu binafsi. Sasa kwenye huku nimeona vitu vingi ambavyo vimeweza kuendelea kwa namna moja au nyingine. Unakuta kama wazawa tumepewa nafasi. Tukisema tujapewa nafasi itakuwa ni uongo. Tumepewa nafasi vya kutosha tu, lakini kinachofanyika sasa hivi kwenye hii dila ni kama ni kuboresha zaidi, ili kwamba sasa kama tulikuwa tunapata nafasi labda let's say asilimia 40 au asilimia 50, basi fika mahali tupate asilimia 80 au asilimia 90 kabisa. Ya, kwa hiyo alichokizungumza Rostam kama ulivyokuwa umezungumza ndugu mwandishi, ni sahihi kabisa, lakini niseme tu kwamba serikali yetu ni serikali iko madhubuti zaidi na ni serikali ambayo inajua nini ambacho inafanya na ishajua ambao wananchi wake wanataka kitu gani, kwa sababu nakumbuka tangu miaka ya nyuma unakuta kwamba unaweza kuna makampuni ya nje yanakuja hapa nchini kufanya kazi, lakini still unakuta na sisi wazawa pia huwa tunashirikishwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikitolea mfano mradi wa SGR. SGR ni mradi ambao mimi nilishiriki pamoja ni Yapi Merkezi, ilikuwa ndo kampuni ambayo ya Waturuki ambao wanafanya kama main contractor ikitokea Pugu kuja mpaka Morogoro. Lakini mimi binafsi kama QS Joseph Boniface Mhonda nilikuwa na mkataba wa kuwa ni consultant, nikifanya kazi ya kusimamia, lakini at the same time nikaa na kampuni yangu pia ya ukandarasi pia ikawa nimefanya kama subcontractor na wa Yapi Merkezi. Kwa hiyo still na sikuwa mimi tu peke yangu, kuna baadhi makampuni mengine kama matatu yalikuwepo na kama subcontractors. Kwa hiyo unakuta jina linaonekana ni Yapi Merkezi wako pale wanafanya, lakini still sisi tuko ndani tunaendelea kufanya, tunafanya kazi na tulifanya kambi niliwekea maeneo ya Soga pale, na kazi ilifanyika vizuri na ilienda vizuri na mambo yote yalienda vizuri. Kwa namna moja nyingine kwamba sio kama nafasi tulikuwa tupei, tulikuwa tunapewa, ila sasa hivi tunatafuta nafasi kwa ukubwa zaidi. Kwa hii deal ambayo imeweza kuzungumziwa siku hii ya leo, kiukweli sisi kwetu ni faraja kubwa sana. Wakandarasi, si wakandarasi tu, pia wafanyabiashara mbalimbali wazao, kwa sababu miradi inapofanyika watu wengi pia wanategemea kwa namna moja au nyingine, unakuta na wenyewe wanapata nafasi.